Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo Zuchu kaiposti kupitia peji yake ya Instagram, ambako alikuwa akielezea kuhusu safari yake ya wimbo wake wa Amanda, na siku ya kesho rasmi video inaenda kutoka. So akawa anaelezea kwamba wimbo wa Amanda ni wimbo wa tofauti sana, na ndio maana amechukua muda mrefu sana kuhakikisha anaupushi na unafika mbali zaidi, kwa sababu alitaka hiyo sound pia iende mbali sana, kwa sababu ilikuwa ni sound mpya na baadhi ya watu walipokea mara ya kwanza, wengine wakawa kama na wasiwasi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wimbo ukakubali na umekuwa mkubwa. Sasa siku ya kesho rasmi video inaenda kutoka
Hello, get ready with me to go shoot my video Amanda in SA. So I'm starting with my skin prep, and I want to tell you a little story about my song Amanda. Because we do not take our time to promote to make sure the song has gone like far. So if you know me, you know that by now I would have like released another song, but no, because I want to see where this song gets me. I want to be introduced to the people who don't know me. I want to be able to like perform it in other different countries. So yeah, it is just me trying to do big things, and that's my husband. He didn't want to wake up. So I hope Amanda gets where it is supposed to get, because I do believe in the sound, I do believe in the song. The topic is very relatable, and the message is very controversial. So yeah, that's me in South Africa, ready to shoot. And guess what? Amanda video is coming out tomorrow. Subscribe to my YouTube channel. Love you. Bye. Mwah.
na maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba atakaye nitajia product zote anazotumia hapo majina na akipata atajishindia product hizo bure kabisa dukani kwa Niffer Cosmetics. Huyu anasema mimi mwenyewe sura ya baba sihangaikage kabisa hata na maproduct. Anasema futa langu la Vaseline na parachuti vinatosha. Huyu anasema Zuchu kazuri kweli kweli. Mbona hujapanga nguo Zuchu? Huyu anasema ulitaka azipange yani, azipangeje yani? Huyu anasema Zuchungwa, Zuchu is so beautiful, our queen. Kipenzi changu huwa naumia sana unaposemwa vibaya na kupenda bure Mrs. Simba inshallah. Huyu anasema Zuchu mambo vipi, mimi ni shabiki yako jamani, naomba unisaidie hizo nguo kiasi na mwenzio nipendeze. Na wigi jamani, niwe mdada wa kisasa. Huyu hapa anasemaje? Flawless skin, that is my husband. Anasema he didn't wanna wake up. Huyu anasema da my husband he don't want to wake up. Huyu anasema Zuchu twende twenzetu YouTube. Anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba room organizer anatakiwa sana kabla ya Wakenya hawajaona hii. Huyu anasema bosi, hizo stock za nguo tupunguzie sasa, inatosha. Huyu anasema Zuchu, I don't see you having breakfast. Anasema Zuchu, tunaongeza maziwa kwa bei nafuu. Tafadhali tucheki. Kwa sababu kwamba jamani mwe mnaongea Kiswahili, muwe mnaongea Kiswahili jamani. Kaa hivi, ukitaka kunenepa ndo unatakiwa kuolewa na Simba au ukitaka kunenepa unatakiwa uwe ngangari kama Zuchu. Anasema ni swali tu limenijia automatically kichwani, naomba nisiblokiwe maana siwezi kuishi bila kujifunza hapa. Huyu anasema you are so beautiful Zuchu. Sending much love from Norway. Kwa wanaotaka pisi kali na safi na tamu jamani. Huyu anasema nasemaje, nani kamuona nyau kule pembeni? I love vipusi. Huyu anasema mimi ninavo budget skincare yangu isiishe haraka. Du, huyu anasema kwamba ana ngozi ngumu sana. Haya bwana, huyu akaja akasema nguo pana, kwamba nguo peana kwa maskini Zuchu. Huyu anasema kwamba una ngozi nzuri sana mashallah, anakupenda sana Zuchu. Huyu anasema kwamba jumbo jeusi binti yangu fanya jambo na kwenye tumbo. Eti jumbo jeusi, alikuwa anamaanisha tumbo jeusi.
Yanasema we mzuri bwana, she looks so beautiful, keep shining my baby always, vidole huwa havitaki usaliti. Huyu anasema Mrs. Chibu anasema hapo upo kwenye my husband ndo kwamba hapo kwenye my husband ndo umenikosha, ngozi nzuri sana, skin is skinning natural beauty, Zuchu you are so beautiful. Anasema keep it up my Zuchu. So yeah.